Leo nakuletea visa vya mastaa na ndoa zao. Je, ndoa zao ziko vipi? Zilikuwaje? Walikutana vipi mpaka wakakutana kwenye ndoa, na misha gani ambazo zilikuwa zinawakutanisha wawili hao? Sasa sehemu pekee ya kuweza kuzipata taarifa kama hizi, hakikisha unakuwa familia kwa kusubscribe YouTube channel yetu, kisha ruhusu notification kwenye simu yako ili kwanza kuzipata update ambazo zinakuwa zinaanguka. Mapenzi ya mastaa na visa vyao vya ndoa. Tunaanza na kapo ya Manara na Zailisa. Penzi la Manara na Zailisa linazidi kunoga licha ya watu kwa nyakati tofauti tofauti kudai wawili hao wameachana, lakini ukweli ni kwamba wawili hao bado wako pamoja hadi sasa. Zailisa kwa sasa nyota yake inang'aa zaidi na ameanza kupata matangazo mbalimbali ambayo yamekuwa yakimuingizia pesa. Penzi la Manara na Zailisa limekuwa likipigwa vita kali sana na Maimartha ambaye amekuwa akizusha taarifa ambazo zimekuwa zikileta utata zaidi kwenye jamii na wawili hao, jambo ambalo limemfanya Sunday Manara kuweza kufika mbali zaidi kutokana na mwandishi huyo. Marioo na Paula. Wakati penzi kati ya nyota wa muziki wa Bongo Flava Omari maarufu kama Marioo na mke wake Paula ilipoanza, watu waliona binti huyo ni kama alikuwa analipa kisasi kwa kuachana na Rayvanny. Mpaka sasa penzi la wawili hao limekolea na limebakia kuwa penzi lenye mvuto sana Tanzania, na wamebahatika kupata mtoto mmoja wa kike, Jux na Priscilla. Hii ni kapo yenye uzito mkubwa, na mwishoni mwa mwezi uliopita wawili hao walifunga ndoa, ambapo Jux ameamua kutulia kwa mrembo huyu wa Kinigeria baada ya kuachana na Kalin Bujul. Diamond Platnumz na Zuchu. Hili ni penzi limekuwa na misukosuko kila kukicha, ambapo wawili hao kila mmoja kwa wakati wake amekuwa akijiongelea yeye binafsi, huku zikiibuka hoja nyingi mtandaoni zikidai wawili hao tayari wameachana. Billnass na Nandy. Penzi lilianza kama utani kufikia hatua ya kufunga ndoa, na sasa wamejaliwa kupata watoto wa kike mmoja. Ni penzi la mastaa na visa vyao Bongo. Usiache kusubscribe kwa kupata taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zimetokea.